Wangu.
Sema shida yako bwana, mimi na haraka zangu.
Sikiza malaika wangu basi. Mimi najua kama uliniomba 50,000.
Ndio.
Lakini kutokana na ugumu wa maisha mpenzi wangu, nitakachokupa naomba ukipokee kutoka moyoni.
Kwa hiyo kwenye 50,000 nimebakiwa na shilingi ngapi au unanipa shilingi ngapi?
Ninayo 10,000 tu mpenzi.
Yaani kwenye 50,000 unaniambia 10,000. Yaani angalau kidogo ungeniambia 40,000 eti 10,000. Ah, kweli mimi nitapata sare wewe?
Mi naomba hadi jioni nitakuwa nimeshakupatia 50,000.
Ai, samahani.
Kwa hiyo
Ya jioni saa ngapi?
saa 10 tu nitakuwa nishapata.
Sasa hivi saa 2:30 asubuhi nimekuja hapa nichukue hiyo hela.
Ndio.
Sasa saa 10 lako nikutafute.
Nielewe basi malaika wangu.
Sare zitanipita huko shughulini we kaka, kama una tuachane. 50,000 unaomba wiki nzima inakatika.
Please, please Rachel, please.
Ai we. Ah, nipe na hela. Mnaomba 50,000 mnatoa 10,000. Kwa heri, kaja na mambo yako.
Bye baby.
We koma wewe.
Ah, Shaja, unakaa wapi maeneo haya?
Nakaa maeneo ya nyuma.
Wapi nyuma hivi ukishapandisha hapa juu?
Eh.
Da, kweli unaweza ukanisaidia namba zako za simu.
Wewe mbona umesimama? Fanya, yaani simama simama. Wewe mbona umesimama? Unakimbia kujikuta mafumanio mahala mkubwa wewe. Wewe pale uko unafanya?
Da, pale nimetulia tu na rafiki yangu pale, nilikuwa nakaa naye napiga naye story mke wangu.
We rafiki yako unamshika mashavu, mnachumuana.
Rafiki yangu hapana mke wangu mimi sijafanya hivyo. Mbona yule rafiki yangu tu nimekaa naye tu pale.
Tena unaongea kama vile eti hapana mke wangu.
Kweli sasa mimi nimefanyaje?
Mke bongo hapa.
Mke wangu hapana, mimi sijafanya hivyo.
Unanichukuliaje kwa mfano?
Mimi hata
Chagua viwili. Tuachane ama tuongozane wewe mwanaume mpaka huko. Afu nitakachokifanya sitaki lawama baadaye.
Sasa mimi nimefanyaje mke wangu?
Unaenda uende?
Kwenda naenda ndio.
Ah, kinyago.
Naenda ndio.
Twende bana wewe. Twende twende. Sasa pale ulikuwa unafanya nini lakini pale?
Pale nimetulia tu na rafiki yangu ule napiga piga naye story.
Unajua mimi nakupenda sana.
Nalijua hilo mamangu.
Sasa mbona unanifanyia hivi vyote?
Da. Sasa mke wangu najua sikosi yani chochote kile juu yako.
Kwa kuwa nakupenda mimi nimekusamehe. Ila umekula babi wangu.
Kuhusu swala la kula hapo sijatoka asubuhi mpaka sasa hivi unavyoniona.
Hadi nitafuta kwenye simu.
Da, simu yangu imezima chaji kama nilivyokuambia tu mara kwanza pale simu imezima chaji.
Mimi nimekwambiaje? Leta hiyo simu nikakutengenezea kama vipi, nikupe simu mimi nitumie simu ndogo utaki. Sasa unataka nini?
Ah. Wewe hivyo hivyo tu baki nayo hiyo. Mimi nihangaike nacho na ganga.
Aya. Subiri nikupe hela ukale babangu.
Da, kweli itapendeza kweli maana njaa toka asubuhi.
Yaani mimi nimechoka, nataka nikaoge nipumzike maana nimetoka kazini. Si unajua kazi yangu kusimama muda mrefu.
Da, kweli naelewa mke wangu, pole bwana kwa kazi, kwa mihangaiko.
Alafu nimekumisi.
Najua mwenyewe nimekumisi pia.
Kweli.
Loveness baby. Mbona umekuja muda ule ule yani?
Ah.
Hata salamu hutaki.
Nimechelewa. Nipe.
Sema wewe unapenda hela kama mifuko ya nani wewe.
Ah, wajibu wako baba.
Sawa bwana.
Mia.
Sio hapo hesabu mwenyewe.
Hapo kweli tena mwanongezaji na 5,000.
Kwa ukata tupige story kidogo nini? Sasa shida nini? Mimi sishakutimizia ahadi yako. Kwa hiyo hivi. Ndugu yako wewe una mambo mengi. Eh? Yaani ukiniambia vitu vyako mimi natimiza kwa wakati. Lakini wewe sasa. Au unanionea unanitesa kwa sababu ushajua nakupenda basi. Kwa baadaye au sio?
Fundi vipi?
Safi, mambo fresh, habari yako?
Poa. Nzuri.
Karibu.
Asante. Kuna kiatu changu hapa nimekileta hiki hapa. Naomba unirekebishie mpo.
Hiki tatizo nini?
Kimekatika hapa hivi na hapa itakuwa sawa. Utaniambia shilingi ngapi?
Tunaendelea 1000 tu.
Haya.
Ah. Oya KYT. Aha. Ah!
Ambia ndugu yangu.
Tajiri.
Fresh, karibu.
Niambie bosi wangu.
Asante.
Ah!
Tutaipata barabara.
Bye.
Haya, karibu tena.
Ah! Oya niambie mzee.
Ah, safi ndugu yangu.
Naona sasa hivi ndio maeneo hii. Ah!
Bwana tupo hapa.
Toka Mabibo.
Hatari, karibu sana.
Bwana watu kuona hapa kuchukulia poa poa. Wewe mtu mzito kaka.
Yangu.
Ah.
Hamna maisha tu, unajua tena huwa tunabadilika.
Sema mimi mwenyewe naamini kitu kimoja. Katika maisha kuna kitu kimoja. Waswahili wanasema kuna kupanda na kushuka. Nadhani wewe mwenyewe unakumbuka kipindi kile Mabibo. Mimi nabeba mizigo, wewe una kenta, wewe unapakia mizigo kenta yako bwana.
Kweli kabisa ndugu yangu.
Kwa ndugu yangu bwana, usikate tamaa. Anasema ukikata tamaa labda wewe ushazikwa.
Ah, muhimu hilo, tunapambana.
Nadhani wewe mwenyewe unakumbuka umetoka mbali. Nakumbuka ile story yako mzee, wakati unaambia yule mzee tu tuangushe magari yote chini bondeni.
Mwanangu unakumbuka sana. Ah, nilimpilisha alipagawa sana yule jamaa. Mwanangu una kumbukumbu wewe.
Afu tuone nani mwenye hela. Yule mzee mwenye akajiza, huyu kijana wa wapi huyu? Anajiulia pesa. Au
Ah, sio poa.
Mambo safi.
mke wangu vipi?
Mimi najua umeshafika dukani.
Oh yes. Mke wangu wewe acha. Nimekutana na jamaa yangu hapa. Huyu ni jamaa yangu muda mrefu sana. Yaani toka kipindi hicho wewe hata sijakufahamu.
Kweli?
Ni jamaa yangu wa muda mrefu. Afu alikuwa ana pesa sana huyu jamaa. Sasa nimekutana hapa tukaanza kupiga story na mimi nikasahau kila kitu.
Ah, mambo.
Safi kwema.
Kwema.
Poa na shida gani?
Ah, nafurahi kukujua.
Asante sana hata mimi pia.
Ba huyu mke wangu. Mke wangu kabisa wa ndoa anaitwa Edita.
Sawa sawa.
Ah, mume wangu. Mimi nilikuwa napita naelekea dukani huko.
Ndio.
Nimeacha funguo pale kwa Mama Hadija, basi utaenda, nimepika chakula nini, utajisevia pale. Ngoja mimi nikacheki mazingira kule dukani mara moja.
Hao. Haina shida. Sema usichelewe kurudi bwana.
Au sijali mume wangu, nitawahi.
Unajua leo weekend nipo nyumbani.
Najua.
Ah, mke wangu.
Mimi naenda. Haya.
Ah, ila kaka umechagua mtu yule.
Na usio bwana.
Ah, hatari sana.
Jua ndugu zako hatukoseagi bwana.
Hatari sana.
Hatukoseagi ndugu yangu.
Ila bwana Abu, nakumbuka juzi nilikuona na kitoto fulani hivi, kidemu kidogodogo mambo hivi.
Acha mambo yako wapi tena wewe?
Kwa ah, umesahau bwana.
Ah, wewe naye mchunguze.
Ah, mazingira yetu bwana, si unajua si kama masniper.
Na yukoje bwana?
Katoto fulani hivi kidogodogo mambo hivi. Sema sijamsikia.
Vile bwana kale karafiki kangu tu. Si unajua tena.
Sawa, ila ndugu yangu angalia, usije ukawa kama mimi.
Bwana. Wewe kaka usijali, yani kuwa na amani yani.
Haya, haina shida.
Yani kuwa na amani kabisa wala usiwazi.
Sawa.
Sasa bwana K, bwana wewe usijali.
Ndio bwana. Haina noma.
Mimi nadhani tumekutana kama hivi tena, kila kitu kitakuwa sawa.
Ndio.
Namba si ile ile bwana.
Namba ile ile.
Basi sawa usijali, mimi nitafanya kama muamala kidogo.
Basi poa, haina noma.
Weekend ukale hata pilau na shemeji.
Nitashukuru sana. Poa.
Haina shida ndugu yangu.
Ila kaka simu ziite bwana, si unajua tena mambo yetu yale. Bado kama kawaida ile.
Yaani ukiona simu haziiti ujue tu niko busy. Ila wewe ni rafiki yangu sana bwana.
Basi haina shida. Poa poa kaka.
Haina shida, utanicheki.
Poa, karibu sana.
Ah, poa.
Poa poa.
Yes, hello baby.
Mambo safi mzima.
Poa, vipi? Kwema.
Nimepungukiwa na hela hapa kama 20,000, maana nimekuja kuangalia hapa bado 20,000 nipate sare.
Ah, mpenzi wangu nawe bwana, yani wewe mambo ya hela hela, tukao unafanya kazi benki.
Bana, nisaidie.
Sasa kwa hapa mimi sina hela. Ngoja niongee na mtu akutumie.
Basi usichelewe, kama dakika 5 pia ukishanirushia. Jioni naweza nikaja huko, maana nimekumisi.
Ah, basi wewe usijali, mimi kuna mtu namwambia akutumie hapo kwenye simu yako.
Haya poa, tashukuru.